GS1 Tanzania kama ilivyo GS1 yoyote duniani, shughuli zake kubwa ni hizi mbili ambazo zimegawanyika katika mambo kadhaa. Kazi yake ya kwanza ya GS1 ni utambuzi wa bidhaa, wanasema commodity identification, utambuzi wa bidhaa. Nikisema utambuzi ni kama hivi hapa tunasema mwenyekiti, lakini ndugu yangu Taji alisema hapa anakuja mwenyekiti lakini ana jina lake. Humu ndani kila mtu ana jina lake, anakuja mwenyekiti Jumbe Menye. Sawa? Lakini kwenye utambuzi wa bidhaa, pamoja na kwamba ni Jumbe Menye, ile barcode inasema Jumbe Menye, Mtanzania, mzaliwa wa mahali fulani, amezaliwa lini, anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo bidhaa hii imeanzishwa ya wapi, ya nani, inafanya nini na inatoka wapi. Hiki ni kitu muhimu. Sasa hiyo kwa nini ndio afanya hivyo? Inafanya hivyo ili GS1 ili iweze kufanya jambo muhimu la pili ambalo ni nini? Ufuatiliki, traceability. Sawa? Tunasikia wenzetu hasa nchi za nje wako sensitive sana. Kuna wakati fulani miaka mitatu miwili iliyopita pale Uingereza yalifungiwa maziwa ya watoto aina fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu yalionekana yana kitu fulani fulani. Yale maziwa yalipochukuliwa, watu walipoangalia barcode ikaonekana kwamba hii ni ya kampuni XYZ. Huu ndio umuhimu wa na ndio kazi koo ya. Lakini kwetu sisi wazalishaji, nyinyi ni mashahidi kwamba imeweza kuwatoa kwenye sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine. Miaka ya nyuma wote mliokuwa humu, tukienda supermarket nini tunasema mnakuja kulalamika. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenijalia nimeweza kuhudumu katika sekta binafsi muda mrefu, nikiwa katika mmoja wa viongozi wakuu TCCIA, tukipata malalamiko kadhaa, waambieni hawa wamekuja wawekezaji, kwa nini hawanunui bidhaa kutoka kwetu? Sema sawa, sio kama hatuzitaki, lakini tutazifuatilia vipi? Sawa, hazina nini? Barcode. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya serikali kuwezesha na kwamba sasa GS1 ipo, basi ni wazalishaji wenyewe sasa kuchagua kwamba tunataka tuendelee kama tulivyo au tupige maendeleo kwa kuweza kuwa sisi na sehemu ya watu wanaweka bidhaa zao misimbo milia.